Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma iftah lana bil khair wakhtim lana bil khair waj'al 'aqibata amrina fi khair. Anasema Sheikhuna al-Allama al-Muhaddith Abdullah ibn Abd al-Rahim al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala, an-nuqtatu al-khamisa fadlu ittiba'i salaf as-salih, fadlu ittiba' as-salaf was-salafiyya. Anasema Sheikh Abdullah kwenye kitabu chake hiki Ma hiya Salafiyya, hapa ataelezea ubora wa kuwafuata wema waliotangulia na kuhifadhi hii aqida ya manhaj ya salaf. Anasema hafidhahu Allah ta'ala, man iltazama bisalafiyya alhaqa, mwenye kulazimiana na salafia ya kweli, ay manhaj salafi bihaqqin wa sidq, akalazimiana na manhaj ya salaf kwa haki na kwa ukweli, hasala alkhaira kullah, atapata khairi zote, wa hasala ajran adhiman wafiran kabira, na atapata ujira mkubwa mwingi, atapata ujira mkubwa wafiran ambao umejazwa, yani mwingi mnono, kabiran mkubwa, li'annahu lazima hadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye amelazimiana na mwenendo na mwongozo na uongofu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min tilka alfadail wal manaqib, na miongoni mwa hizo fadhila na miongoni mwa hizo sifa njema ambazo amezipata, anna almultazima biha muttabi'un lil amri alilahi, kwamba mwenye kulazimiana na manhaji ya salaf na da'wa ya salafia na aqida ya salaf anakuwa amelazimiana na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha mimma yuhibbuhu Allah wa yardah, na haya ni katika yale ambayo Allah anayapenda na kuyaridhia, kwa sababu yeye anapokuwa amelazimiana hii manhaj ya salaf na hii aqida ya umma waliotangulia, amelazimiana na amri ya Allah, kwa sababu Allah kwenye Qur'ani na mtume kwenye sunna wameamrisha juu ya kufuata Qur'ani na sunna na mwenendo na mwongozo na maelekezo ya wema waliotangulia salafu salih. Idhil ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah, kwa sababu ibada ni kila jina ambalo limekusanya yale yote anayoyapenda Allah na kuyaridhia, min al-aqwali wal af'al, katika maneno na vitendo, al-dhahirati wal batina, maneno na vitendo vya wazi na vile ambavyo vimejificha. Wa binaan alayhi, na kwa kujengea katika hayo, faman iltazama tilka al-awamir allati marrat ma'ana, mwenye kulazimiana na yale maamrisho ambayo tumepita kuyaelezea pamoja, fi wujubi ittiba'i salaf salih, juu ya uwajibu wa kufuata salafu salih, fa huwa muttabi'un li amri llah, huyu atakuwa amefuata amri ya Allah. Wa man ittaba amra Allah, na mwenye kufuata amri ya Allah, ahabbahu Allah, Allah atampenda, li'annahu lazima shari'atah, kwa sababu yeye Allah Kwa sababu yeye huyu mwenye kufuata amri ya Allah amelazimiana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo pale unapokuwa umefuata manhaj ya salafu salih, unakuwa umefuata amri ya Allah, na mwenye kufuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala amelazimiana na amri yake, basi anakuwa amelazimiana na yale anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaridhia, kwa sababu Allah hajatuamrisha kufuata manhaji ya salaf isipokuwa akiwa anaridhia hivyo. Hakuna yoyote yule ambaye Allah ametuamrisha tufate isipokuwa ametuamrisha tuifuate Qur'an, tufuate hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na tuwafate wema waliotangulia, masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale maimamu waliowafuata masahaba kwa wema. Hakuna jambo jingine ambalo tumeamrishwa kufuata isipokuwa hilo. Kwa hiyo mtu anapokuwa amewafuata hawa as-salafu salih, la shaka kwamba anakuwa amefuata jambo ambalo Allah analipenda na kuliridhia. Kwa hiyo anakuwa amefuata na amelazimiana na al-amru al-ilahi, amelazimiana na jambo la kiungu, amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanatulazimisha Allah na Mtume anatulazimisha kwamba tujue Uislamu kupitia mafundisho na maelekezo ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Athani, faida ya pili na fadhila ya pili kwa yule ambaye anapata manhaji ya salaf as-salih, anna almultazima biha muhassilun lilhidayah, mwenye kulazimiana na manhaji ya salaf as-salih anapata uongofu, wa salamati min adh-dhalali waz-zayq, na anakuwa amesalimika na upotevu na kupotea. Hawezi kupotea katika haki maadamu yeye anafata manhaj ya salaf as-salih. Wa hadha amrun bayyinun aidan, na jambo hili liko wazi vile vile, jambo hili pia liko wazi. Dalla alayhi hadith Jabir inda Muslim fi sahih, limejulisha katika hilo hadithi ya Jabir ambayo imepokea Imam Muslim katika Sahih Bukhari, katika Sahih Muslim, katika Sahih Muslim, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, katika hiyo hadithi ya Jabir inda Muslim, kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema fi hajjati alwada'i, taraktu fiikum ma lan tadhillu in i'tasamtum bihi kitabullah, kitab Allah, nimekuachieni, nimeacha kwenu jambo ambalo ikiwa mtashikamana nalo hamtopotea. Nimekuachieni nyinyi jambo ambalo hamtopotea ikiwa mtashikamana nalo. Ni jambo gani alilotuachia Allah? Ni kitabullah. Tumefahamiana ya ikhwata? Kitabullah, Allah ametuachia kitabullah azza wa jalla. Sheikh anasema, Sheikh Abdullah al-Bukhari hafidhahullah ta'ala, wa madha fi kitabillah, ndani ya kitabu cha Allah kuna nini? Ukiangalia katika yale maamrisho ambayo yameamrishwa katika kitabu cha Allah, zile awamir, maamrisho mengi, miongoni mwa maamrisho mengi yanayopatikana kwenye kitabu cha Allah ni al-amru bittiba'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni amri ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam wa salaf salih, na kuwafuata wema waliotangulia, kama marrat maana al-adillatu ala dhalik, kama zilivyopita sisi dalili katika hilo. Yani ukiangalia yale yaliyoamrishwa kwenye kitabu cha Allah, pia kuna amri ya kuwafuata salafu salih, kufuata mwongozo na maelekezo ya salafu salih ndani ya kitabu cha Allah. Wa min dhalika qawluhu ta'ala, na katika hiyo kauli Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, imekuwa kwenu nyinyi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni kigezo chema. Yani nyinyi kigezo chema ambacho mnatakiwa kukigeza ni Mtume alayhi salatu wasalam. Lakini hiyo ni nani?
Nani ambaye anamfanya mtume kuwa ni kigezo chema? Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, yule ambaye anamtaraji Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atakutana naye na anataraji kukutana na siku ya mwisho. Wa dhakara Allah kathira, na akawa amemtaja Allah subhanahu wa ta'ala sana. Anasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala fi hadhihi al-aya, hadhihi al-aya aslun kabirun fi at-ta'assi bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Aya hii ni asili kubwa juu ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfanya mtume kuwa ni kigezo chema fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi, katika maneno yake na vitendo vyake na hali zake. Walihadha amara Allah subhanahu wa ta'ala an-nasa bitaasi bin nabii sallallahu alayhi wasallam, na ndio maana Allah amewaamrisha watu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama yauma al-ahzabi, wamfuate siku ya vita, ile siku ambayo makafiri walijikusanya wa sampuli mbalimbali na makabila mbalimbali kwa lengo la kuja kummaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile katika ile vita ya Khandaq, makafiri walikusanyana mbalimbali wa sampuli mbalimbali, makabila mbalimbali na mataifa mbalimbali kwa lengo la kwenda kumaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah akawaamrisha masahaba fi sabrihi, akawaamrisha kwamba wawe na subira, kwamba wampate Mtume sallallahu alaihi wasallam katika subira yake. Kwa maana subira fi sabrihi, kwenye subira yake, kule kulazimiana na subira yeye mwenyewe, wa musabaratihi wa murabadatihi, na kule yani kule kumsubiria adui. Almusabara ni kule yani kuwa na subira, kuwa na subira mbele ya adui mpaka kumshinda. Naona wa murabadatihi, na kule kustahamili hali ya kuwa yani ameshikamana na ametulizana pale pale kwa kuhakikisha kwamba adui hapiti kwa lengo la kuingia katika miji ya Kiislamu na kuiharibu au kuiteka. Akafanya murabata, naona akawa imara, wakashikamana kwamba adui hapiti hapa. Wa mujahadatihi, na kupigana naye huyo adui. Wa intidhari alfaraji min rabbi, na kule kusubiri faraja kutoka kwa Mola wake. Sasa lazima mtu awe na subira kama hiyo na apambane kwa ajili ya nafsi yake na apambane kwa ajili ya Waislamu ya katika hali kama hiyo, kwamba hakuna namna, lazima asonge mbele kwa lengo yani la kumfuata Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hizi ni faida miongoni mwa faida ambazo anazipata mtu ambaye anafuata manhaj ya salafu as-salih. Athalith, miongoni mwa faida ambazo anazipata mtu ambaye anafuata manhaj ya salafu as-salih, anna almultazima biha ma'sumun, kama mwenye kujilazimiana na manhaj ya salaf anakuwa amekingwa na makosa. Ma'sumun wa aminu min alwuqu'i fi al-ikhtilaf almadhmum, anakuwa amekingwa na anakuwa na amani na kusalimika na kuingia katika ikhtilafu ambazo ni mbaya, walfurqati almadhmuma, na kutengana ambako ni kubaya, akajikuta mtu ameingia katika tofauti ambayo si nzuri, ameingia katika mizozo ambayo sio mizuri, au amejitenga na haki, na kujitenga na haki ni jambo ambalo halifai. Lianna nusus alwahyain ayuha alahibba, kwa sababu dalili za wahi mbili, Qur'ani na Sunna, ndugu zangu, taamuru wa tahuthu ala alijtimaa, zinaamrisha na kuwahimiza watu kukusanyika, waliitilaf, na kuwa pamoja. Lakini wawe pamoja katika nini? Wawe pamoja ala alhaq Wawe pamoja katika kushikamana na haki, wathibiti katika haki, wa bil haqi, na waambatane na haki, walil haqi, na washikamane kwa ajili ya haki, waishike haki, wawe juu ya haki, lakini vile vile waambatane na haki, lakini washikamane kwa ajili ya haki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala nyote na wala msifarikiane. Kamba ya Allah ni haki, ni Qur'ani na Sunna. Kwa maana sio kama nyinyi mkusanyike na masufi, mkusanyike na tablighi, mkusanyike na Al-Shabaab na Al-Qaida na Daesh, mkusanyike na makundi ya kigaidi, mkusanyike na Hizbu Tahariri na mibango yao, mkusanyike na maibadhi, mkusanyike si na nani, kullu ma habba wa dabba, mkusanyike naye. La, sio maana yake hiyo. Nyie mnakusanyika katika haki, nyie mnakusanyika katika haki, yani nyote jambo lenu linakuwa ni moja katika haki. Anakuja Shia anawatukana masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar na Umar na wengineo katika masahaba. Wewe unasema kwamba wewe na Shia ni kitu kimoja? La wallah, wewe na Shia hamwezi kuwa kitu kimoja. Anakuja Shia anataka eti muwe kitu kimoja, kwamba eti nyie nguvu yenu ni moja. Anamtukana Sayyidatu Aisha Ummul Mu'minin, mke wa Mtume, alafu eti useme kwamba wewe na Shia nyie ni kitu kimoja? La wallah, hamwezi mkawa kitu kimoja. Anakuja Ibadhi anamtukana Ali ibn Abi Talib, anamtukana Uthman ibn Affan, anamtukana Muawiya ibn Abi Sufyan, anamtukana Amr ibn al-As na kusema maneno mengine mengine kuwafurisha Waislamu, alafu useme kwamba nyie ni kitu kimoja. La wallah, sio kitu kimoja. Anakuja sufi na kukohoa kwake na kusema na kuitakidi itikadi ambazo zinaleta mapungufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumwita Allah kwamba ni wama ila dhalika, na mambo mengineyo ya kisufi ambayo hayapo katika Uislamu, useme kama nyie ni kitu kimoja, na kuleta bid'a mbalimbali na ukhurafi na uongo mbalimbali, useme kama eti ukusanyike naye muwe kitu kimoja. La wallah, haiwezekani mkawa kitu kimoja, haiwezekani sala kama hilo, haiwezekani. Hauwezi kukusanyika na watu ambao hawajaushika Uislamu kamili aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima ile al-i'tisam iwe katika ile haki. Tumeelewana ya ikhwata? Al-i'tisam, kule kushikamana ni kwenye haki, sio kukusanyika mkawa katika mkusanyiko ule ambao tahsabuhum jami'an wa qulubuhum madha wa qulubuhum shatta. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Unaona watu wamekusanyika sehemu moja na mibango mimoja, wana mzungumzaji mmoja, lakini utawaona wao wamekusanyika sehemu moja, utadhani kwamba lao ni moja, kumbe nyoyo zao zimetofautiana. Hiyo la abadan. Watu wanatakiwa wakusanyike kwa nyoyo, wakusanyike kwanza kwa nyoyo, nyoyo zao ziwe kitu kimoja. Walau kanu mutafarriqina fi amkinati mukhtalifa, hata kama wakiwa katika maeneo mbalimbali. Na ndio maana utakuta as-salafi anakuwa Amerika, huyo anakuwa Afrika, anakuwa Arabuni, anakuwa mashariki, anakuwa magharibi, huyo anakuwa kaskazini, huyo anakuwa kusini, huyo anakuwa wapi, lakini wao wanazungumza neno hili, neno lao ni moja, wote wananena neno moja, wanazungumza jambo moja, wanatukuza kitu kimoja. Maneno anayosema salafi akiwa magharibi ndio maneno anayosema salafi akiwa mashariki, na ndio maneno anayosema salafi akiwa kaskazini, akiwa kusini. Hiyo ndiyo maana ya al-i'tisam ala al-haq. Hiyo ndio maana ya kukusanyika katika haki na kwa ajili ya haki na kuwa juu ya haki. Hiyo ndiyo maana yake.
Maana yake sio kukusanyana na watu tu mkakaa sehemu moja, unajua sisi wana Uislamu chini ya la ilaha illallah. Hiyo la ilaha illallah yenyewe ambayo unasema kwamba wewe kwa ajili yake unaleta mambo mengi ambayo yanapingana na nini? Na hiyo la ilaha illallah. Hiyo la ilaha illallah ushaichangua tangu zamani. Abadan, ni jambo ambalo haliwezekani. Ni jambo ambalo haliwezekani kwamba hatuwezi kuwa pamoja na watu ambao wanakuwa na mikhalafati katika dini. Lazima tuwe na watu ambao wanakuwa wamenyuka moja kwa moja katika dini kwa kufuata Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ufahamu na mwenendo na miongozo na irshadat za wema waliotangulia masahabu wa Mtume na wale ambao wamewafuata masahaba kwa wema. Kwa hiyo aliposema wala tafarraqu, na wala msifarikiane, wala tafarraqu na wala msifarikiane, kwa maana kufarikiana ni kuacha baadhi ya mambo katika dini au kuleta mapya katika dini. Wala tafarraqu, na wala msifarikiane, kwa maana msifarikiane kwa kuacha baadhi ya mambo katika dini, yani baadhi ya mambo mkaacha maksudi hamyafanyi katika dini, au mkaleta mambo mapya katika dini. Hii ni kuleta furuqa, ni kuleta furuqa. Mnapokuwa mnaleta mambo mapya katika dini, mnaleta furuqa na mgongano, mnakuwa mnawagawa Waislamu, mnaleta uzushi katika dini. Naona hapo, na ndio maana baadhi ya ahlul ilmi katika salafu salih wakasema kwamba inna umirna bilittiba', hakika sisi tumeamrishwa kufata, wanuhina anil ibtida'i, na tukakatazwa kuleta bid'a na uzushi. Sisi tufate, ama kuzua kuleta mambo mapya haifai, mambo mapya tuweke pembeni. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akasema ittabi'u sabilana, fateni nyenendo zetu sisi masahaba. Ittabi'u sabilana, fateni nyinyi ambao sio masahaba, fateni nyenendo zetu sisi masahaba. Wala tabtadi'u, na wala msizushe. Hudhaifa ibn al-Yaman rahimahullah radhiyallahu ta'ala anhu akasema kullu ibadati la yata'abbaduha ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama fala ta'abbaduha, kila ibada ambayo hawajaifanya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam nyinyi msifanye. Kwa hiyo ukifanya ile ibada au ukafata athari ambayo sio za masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wewe utakuwa umeacha sunna, utakuwa umeleta furqa katika dini, utakuwa umeacha haki. Na ndio maana Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akasema kuhusiana aljamaa, kwamba ule mshikamano na ile jamaa, akasema antuwafika alhaq wa in kunta wahdak, ni kule kuwafiki haki, kuendana na haki hata kama uko peke yako. Ukiwafiki haki hata kama uko peke yako, wewe ni aljamaa. Alhaqu la yuzanu bilkathra, haki haipimwi kwa wingi. Ukaona watu ni wengi wameshika mibango au kadha na kadha, au wanarukaruka au wanapiga kelele, ukasema kwamba hapa ndo kutakuwa na haki. Alhaqu la yuzan bimadha bilkathra wala bilqilla, haki haipimwi kwa wingi wala kwa uchache. Ukasema kwa kuwa hawa ni wengi hawa ndio wana haki, au hawa kwa kuwa ni wachache ndio wana haki. La, wa innama alhaqu yuzanu bimizani, haki hupimwa kwa mizani yake. Wa ahlu lislami mizanu alhaqi, na Waislam mizani ya kuipimia haki alkitab wasunna wa fahmi salafi salih wa ta'limatuhum. Mizani ya haki kwa Waislamu ni Qur'ani na Sunna na ufahamu wa wema waliotangulia na yale mafundisho yao na maelekezo yao. Likija jambo lolote tukazozana, tunaipima katika haki. Haki ni ipi? Tunachukua Qur'an na Sunna na maelekezo ya nani? Maelekezo ya salafu nani? Salafu salih. Kuli ya shabab, maelekezo ya salafu salih, tunapima haki hapo. Fama wafaqa dhalika fahuwa alhaq, kinachoendana na kitabu na sunna na maelekezo ya wema waliotangulia, hiyo ndio haki. Wa makhalafahu, na kile ambacho kinaendana kinyume na wema waliotangulia, hiyo sio nini ya ikhwata, hiyo sio haki. Hadhihi hiya. Wa yaqulu jalla wa ala, anasema jalla wa ala, wala takunu min almushrikin, na msiwe katika washirikina, msiwe kama wao, msiwe katika washirikina na msiwe kama washirikina. Min alladhina farraqu dinahum, Washirikina wao waliiacha dini yao. Haidhum kaifa min alladhina farraqu dinahum, kwa maana mufaraqu kuiacha dini ni kufanya yale, ni kuacha baadhi, ima kuacha yote bilkullia au kuacha baadhi ya mambo katika dini, ni kuifariki dini na kuiacha dini. Min alladhina farraqu dinahum, wale ambao walitenga dini yao, wakaitenga, wakafanyaje? Wakaitenga, wakaleta mambo mengine ambayo hayapo katika dini. Mambo gani ambayo ni makubwa? Wakaleta shirki. Farraqu dinahum bishirki, walipofanya shirki wakawa wameiacha dini yote. Wakanu shia, na wakawa makundi kwa makundi. Kwa hiyo mufarakatu din inaweza ikawa ni almufaraka bilkulliya, unaweza ukaiacha dini yote kabisa ukaingia katika ukafiri au katika shirki, na unaweza ukaiacha dini biljuzia, ukafanya baadhi ya mambo katika dini na ukawa umeacha baadhi ya nini ya mambo yote. Hiyo ni mufarakatu madha, ni mufarakatu dini. Kwa hiyo ukishafariki dini kwa kufanya baadhi na kuacha baadhi, umeleta furqa au ukaleta bid'a. Laitum kaifa ya ikhwata, au ukaleta bid'a ukafanya uzushi. Yote hii ni katika kuifariki dini na kuitenga dini. Haya yote yanasababisha mfarakano na kutengana baina almuslimin, kwa sababu ima kuiacha dini yote moja kwa moja ukawa kafiri au mshirikina, au ukaacha baadhi ya mambo katika dini, au ukazua katika dini mambo ambayo hayamo, naona ukawa ni nini, ukawa umeleta wanachama au makundi katika nini, katika dini Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kundi kwa yale waliokuwa nayo, zile nidhamu ambazo wamezitunga na yale walioyachagua baadhi katika dini kwamba tuyafanyie haya kazi, wakawa na nini, wanafurahia. Utaona tablighi anasema mashallah mashallah, katika hii kazi hii hakuna anaifanya hii kazi ya kwenda vijijini na kadha na kadha kulingania isipokuwa sisi tu hii kazi. Lakini wanalingania kwa jahili, wanalingania kwa ujinga, na nidhamu yao imesimama katika nidhamu ambayo iko kinyume na manhaji ya salafu salih. Na ndio maana maulama wakaandika vitabu mbalimbali vya kubainisha kwamba wao tablighi ni kikundi ambacho ni potofu, ni kikundi ambacho kimesimama katika manhaj ya sufia. Yani tablighi ni sufia, ni masufi. Tablighi ni masufi. Tumefahamiana ikhwata, si kwamba wao ni ahlu sunna, wao ni sehemu katika masufi. Lakini wao jambo jingine miongoni mwao ni kule kulingania bila nini, bila ya ilmu, wanalingania bila ilmu. Lakini ukiachilia masala kama hayo, wao ni masufi. Na haya masala ya kutoka siku tatu ya matablighi, sasa hivi wanataka kujifanya kwamba eti wanauliza dalili kwamba kwani sisi, kwani kutoka inahitajia dalili bwana? Mtu unaweza kutoka hata siku mbili siku tatu. Kwani hii kutoka siku tatu mlipata wapi? Hii kutoka siku tatu mmeipata wapi? Hii mmeipata kwenye ndoto. Hii ya kutoka siku tatu tablighi mmeipata kwenye ndoto. Mwanzilishi wa tablighi aliota kwamba mtoke siku tatu. Tumefahamiana hapo? Aliota mtoke miezi minne, aliota. Hii ni mambo ambayo ameyapata kwa ndoto. Kwa nini? Kwa sababu miongoni mwa machimbuko ambao, miongoni mwa vyanzo vya kuchukua Uislamu kwa masufi ni ndoto. Yaani masufi miongoni mwa vyanzo vya kuchukua dini ni nini? Ni ndoto. Nyinyi masalafi, vyanzo vya kuchukua dini ni nini? Qur'ani, sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maelekezo na mafundisho ya nani? Ya masahaba wa Mtume as-salafu salih. Allahu akbar. Naona hapo. Lakini wao ndoto, yani mtu analala usiku anaota, anafanya kwamba hiyo ni nini? Ni dini. Allah ishakamilika, ndoto zinaenda wapi tena? Ahkamu za sheria zichukuliwe katika ndoto. Ahkamu za sheria zichukuliwe katika nini? Katika ndoto. Wahai, ndoto ni wahai kwa manabii na mitume. Wasiokuwa hao ndoto hazichukuliwi kama hazichukuliwi chochote kile. La yukhadhu ad-dini min ar-ru'a au min ar-ru'ya, dini haichukuliwi katika ndoto za watu. Wahi huhesabika kama ndoto kuwa ni wahi ukiwa ndoto imetokea kwa nani? Kwa nabii katika manabii wa Allah au mtume katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndoto haitengenezi hukumu ya sheria. Wajaa fi hadithi al-Irbad alladhi marra ma'ana, na imekuja katika hadithi al-Irbad bin Sari ambayo Tushaielezea nyuma huko. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam, imekuja kauli ya Mtume aliyosema, fa innahu, hakika si vingine mambo yalivyo, man yaishi minkum, atakayeishi katika nyinyi muda mrefu, fasayara ikhtilafan kathira, ataona ikhtilafu nyingi. Sasa tunafanyaje tutakapokuwa tumeona ikhtilafu nyingi? Fa alaykum bi sunnati, yani kaannahum qalu lahu kaifa al-ismatu ya Rasulullah, yani tutajikinga na nini ya Rasulullah? Jambo gani ambalo litatusaidia kutukinga na hizi ikhtilafu ya Rasulullah? Tufanyeje? Wa kaifa najat, tujiokoe na nini baada ya kuona sasa watu wametofautiana, kila mmoja na rai yake, kila mmoja na nidhamu yake. Masufi wana nidhamu yao, maikhwani wana nidhamu yao, makhawariji wana nidhamu yao, matablighi wana nidhamu zao. Tufanyeje ya Rasulullah? Akamwambia fa alaikum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, na sunna za makhalifa wangu waongofu wenye kuongolewa. Akatwambia kwamba tushikamane na kitabu na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho na maelekezo ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasayaridu ba'dhu minha, na itakuja baadhi ya hayo biidhnillahi azza wa jalla inda alkalami an simati wa maalimi hadhihi ad-da'wati almubaraka, wakati wa kutaja alama na sifa za hii da'wa almubaraka, kwamba mtu ambaye anakuwa ameshikamana na hii sifa, yani kuna mambo ambayo ni maalum kwa ajili yake, ni mahususi kwa ajili ya salafi, yani hayo anayo salafi wengine hawana. Tumefahamiana hapo? Atakuja kuelezea vizuri hapa Sheikhuna al-Muhaddith Abdullah ibn Abd al-Rahim al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala. Qala al-Imam al-Baghawi fi sharh as-Sunnah, anasema al-Imam al-Baghawi katika sharh as-Sunnah mualliqan ala hadith al-Irbad radhiyallahu anhu, akiwa anaweka taaliq na kusherehesha kidogo na kuchangia katika hadithi hii ya al-Irbad bin Sariya, anasema fihi isharatun ila dhuhuri al-bid'i wal ahwa, kuna ishara ya kudhihiri uzushi na mambo ya matamanio, mambo ya bid'a. Wallahu alam, Allah ni mjuzi zaidi. Fa amara biluzumi sunnati, Allah akalazimisha, Allah akaamrisha kulazimiana na sunna zake, wa sunnati al-khulafai ar-rashidin, na sunna za makhalifa waongofu, watamassuki biha, na akaamrisha kushikamana nazo, biablaghi wujuhi aljiddi, akalazimisha kushikamana nazo zaidi na zaidi, zaidi na zaidi, kwa kila namna ya juhudi na kwa kila namna ya kujitahidi kushikamana nazo. Yani kila mmoja ajitahidi kwa namna fulani, kwa kila namna kushikamana na sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, wa mujanabati ma uhditha ala khilafiha, na kujiweka mbali na yale ambayo yamezuliwa na kuzushwa yakawa kinyume na sunna. Kwa hiyo nini maana ya sunna ayuha alahibba? Yani sunna ni kushikamana na mwenendo wa Mtume na mwenendo wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadhihi hiya sunna, wa ma ada dhalika, kinyume cha hapo inakuwa ni nini? Albid'atu wal muhdathat, inakuwa ni uzushi na inakuwa ni mambo ya kuzusha. Kisha akaelezea jambo la nne Sheikhuna al-Muhaddith Abdullah ibn Abd al-Rahim al-Bukhari hafidhahullah ta'ala, akasema ar-rabi' al-fikaku min subuli shaytan. Insha Allah tabaraka wa taala, kwa leo tunaishia hapa biidhnillahi azza wa jalla. Insha Allah darasa inayokuja itakuwa ni kuamkia, yani itakuwa ni sabaha yaumi athulatha, sabaha yaumi thulatha, mashi asubuhi ya siku ya Jumanne biidhnillahi azza wa jalla, ndio taendelea na hii darasa kama kawaida biidhnillahi azza wa jalla. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.